Nimesikia ukabila, kitu inaweza ondolea ukabila ni education, lakini ukiona education ya sahii, hata ukijaribu kutembea hapa nje unaona watoto wanafukuzwa kila siku, unaona uniform town. Zamani wakati yetu sisi wazee, ukipata mtoto ako nje unamuuliza unasoma wapi. Hata kulikuwa mimi nikikumbuka kitabu nikisoma, kuna mtu alikuwa anaitwaga APSI. Ulikuwa unashikwa na hiyo uniform unarudishwa mpaka kwa shule. Sasa siku hizi tunasema tulilie, wakati hiyo wakati mkoloni alitoka, tutapigania na ujinga ambao ni education. Sasa hii hata Ministry of Education ukiuliza mtoto wa shule sasa hii class 6 umuulize who is the Minister of Education, hajui. Sasa hii ukienda kwa shule yenyewe kuna makataa ya walimu. Kuna pesa inaitwanga motivation fee. Kuna pesa ukiingia hivi kwa class hivi unafukuzwa na hakuna mtu anaingilia. So mimi nimehusika sana na kifo ya Raila vile alikufa. Lakini I was expecting hiyo honor alipatiwa pale Kitui, Ruto asimama aseme enyewe Raila ndio award asapatia wananchi, juu watu walikuwa wanalia kifo ya Raila ni watu aina mbili, wale watu wadogo wadogo sisi na wale ambao wanaangwa kwa koti yake, ndio walikuwa wanalia sana, nasema Raila ameenda, tutaenda namna gani? Na hao watu wa chini pia wanauliza same, same questions, sisi wale watu wa chini tutaishi kivipi? Na hao wakubwa wakubwa wenyewe wanasema sisi tutaishi kivipi? Juu yeye alikuwa anadandia kwa koti anavuka hapo, na huyu mkubwa alikuwa anasaidiwa hapo. So the only kitu Ruto angesimama pale Kitui hatusaidie sisi, angesema kuanzia leo. Juu nisikia akisimama pale Bondo akasema, mimi kwa Mwenyezi Mungu hii chama ya ODM nitaichunga na nitailinda. Na yeye ako na chama yake tu, anasema yeye atachungia tu chama, sijui kama itakuwa sasa chama mbili ama ataingia ODM. Angesema manifesto ile ya baba alisema pale, nita involve na ichukue effect immediately. Baba alisema the education should be free and affordable. Utaenda kwa shule ukiwa shule ni free, utaenda kwa shule ukiwa umeshiba. Hiyo ndio zawadi angetupatia sisi wote. Sasa akipatia honorable ameona pale, effect gani imeleta sisi watu wa chini? So mimi naomba tu Ruto angalie ile manifesto ya ODM. Si anasema ODM kuna wenyeji, yeye ndio mwanzilishi. Aimplement hiyo manifesto, wache mambo ya UDA. Juu UDA imeenda kivyake. Aimplement hiyo manifesto ya ODM juu yeye alikuwaga hapo, yeye anajua. Ndio tufuate hiyo hiyo hiyo, tuone bali Kenya tufikisha. Sio kusema baba amekufa, wanalia kwa uso ndani yao wanasema baba afadhali ametuondokea. So I hope atafuata manifesto ya ODM. Asante.